Naam, asante sana na kujia mbashara kutoka katika shule ya msingi ya Namahindi. Hiki ni kimoja kati ya vituo vya kupigia kura katika wadi hii ya Bukhayo East. Na tuko hapa jinsi ambavyo unaona nyuma kwamba zoezi la kupiga kura linaendelea, zoezi ambalo limeanza asubuhi hadi sasa. Wakenya wamejitokeza katika zoezi hili na nitakuwa nazungumza na mmoja kati ya wale ambao wameshiriki katika kupiga kura siku hii ya leo, atueleze shughuli imekuwa vipi na matarajio yake ni yapi. Labda uanze tu kwa jina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Philip Soida Wanzala, lakini arrangement imekuwa mzuri. Watu walirauka mapema.
Naam.
Hata mimi nilitoka kwa nyumba saa 11 kwenda kupiga kura, lakini nilifika hapa saa 12 na nimekaa kwa line, line limekuwa mrefu, lakini nimekaa kwa line almost 2 hours ndiposa ndio niingie ndani. Lakini vile nimeingia ndani, nimepiga kura kwa njia ile ya usalama, tena kwa njia ile ambaye inafaa.
Kwa hivyo hakujakuwa na tatizo lolote, labda kwamba wameweka sajili nyingine huko nyingine huko, hilo halijakuchanganya ama mambo yamekuwa vipi?
Sasa vile niliingia kwa laini, ilibidi niende niangalie jina langu kwa ile register na nikapata. Laini ile ya kwanza sikupata, lakini ikabidi niende kwa ile laini ingine nikapata. Alafu nilipoingia ndani nikapata wakanichukua vidole, alafu wakanipea makaratasi na nikapiga kura, alafu wakatia alama ya wino kwa kidole changu na alafu nikachomoka tu kwa njia ile ambayo inastahili.
Naam, nashukuru sana. Labda usia wako kwa wale ambao bado wako nyumbani ambao hawajakuja kupiga kura ni upi?
Wosia wangu ni wale ambao wangali nyumbani wajitokeze wakuje watimize haki yao ya kupiga kura, kwa maana masaa ingali watu wangali wanapiga kura. Asanteni, asante.
Nashukuru sana. Naam, hiyo ndiyo hali ama hivyo ndivyo hali ilivyo katika kituo hiki cha kupigia kura cha shule ya msingi ya Namahindi Primary, ambapo bado shughuli hii inaendelea. Tutakuwa tunaendelea kukujuza yote ambayo yanaendelea katika kaunti ndogo hii ya Nambale, kukuelezea katika wadi zote masuala na uchaguzi yanaendelea vipi, kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha. Kisha pale jioni tutakuwa tunakita kambi katika kituo cha kuhesabulia ama tallying center pale Kisoko, ambapo tutakuwa tunakueleza vile yote yatakuwa yanaendelea. Kutoka hapa Namahindi, mimi naitwa Quinton Wafula.